Viewers, wherever you are,
Watazamaji popote mlipo,
we welcome you even this time
tunawakaribisha wakati huu
in this program of Kingdom Series
kwa kipindi hiki ambacho ni mfululizo wa mafundisho ya kiufalme
by Dr. J.Y. Ochilo from Full Gospel Churches of Kenya, Mumias.
yakiletwa kwenyu na mtumishi wa Mungu Daktari J.Y. Ochilo wa kanisa la Full Gospel Mumias.
Today, or this time, I want to talk about miracle, the miracle in the fire.
Leo ama wakati huu ningelipenda kunena kuhusu muujiza kwenye moto.
The miracle in the fire.
Muujiza kwenye moto ama ndani ya moto.
Many a times, God would like to use people he has picked from the fire.
Mara mingi Mungu angelipenda kutumia watu ambao amewatoa kwenye moto,
People he has tried in the fire.
watu ambao amewajaribu kwenye moto,
As gold is tried.
kama jinsi dhahabu inavyojaribiwa kwenye Biblia.
In the Bible, gold is a symbol of God.
Mungu ni taswira ama ni mfano wa dhahabu.
Every time you see gold in the Bible,
Kila mara unapoona dhahabu kwenye Biblia
is a symbol of God, while silver is a symbol of Christ himself.
ni taswira ile ya Mungu, na fedha ni mfano wa Kristo,
And gold must be tried.
na dhahabu ni lazima ijaribiwe.
And whoever wants God to fill him,
Na yoyote ambaye anataka Mungu amjaze, Mungu ajaze maisha yake,
God to fill his life, must be ready to be tried like God.
ni lazima awe tayari kujaribiwa kama dhahabu.
Point number one,
Hatua ama hoja ya kwanza, Biblia yasema hivi
the Bible says like this, that he shall be with us in the fire and we shall not be burned.
ya kwamba atakuwa pamoja nasi hata tukiwa kwenye moto, na kamwe moto hautatuuguza ama utatuteketeza.
My brother and my sister, fire has to come.
Ndugu yangu, dada yangu, moto ni lazima uje, lazima moto ukujaribu.
Fire has to test you. You can't run away from it.
Huwezi kuutoroka moto, utakuja, lazima ujaribiwe, lazima mjaraba ule uje.
It will come. You must be tested. Testing must come. But the Bible says, when you pass through the testing,
Lakini Biblia yasema wakati unapopitia yale majaribu,
that test will not finish you.
ule mjaraba hautakumaliza, utatoka utaibuka ukiwa vyema zaidi.
You'll come better. I say you'll come out better.
Nasema utaibuka ukiwa shwari.
I have good news for you.
Ninayo habari njema kwa ajili yako wewe ambao unapitia ugumu wa maisha, wewe ambao unapitia mjaraba, unapitia mambo magumu, ninayo habari njema kwa ajili yako.
You who is going through difficulties, you who is going through testing, you are going through hard things. I have good news for you. Nothing is going to destroy you.
Hakuna kila ambacho kitakuangamiza.
You'll come out safe.
Utatoka salama, utatoka ukiwa na nguvu zaidi, ukiwa na nguvu zaidi, ukiwa na nguvu zaidi.
You'll come out more stronger, more stronger, more stronger. Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
When you're passing through test,
Wakati unapopitia mjaraba,
don't ever think God has left you.
usije ukadhania kwamba Mungu amekuacha.
God can never leave his child.
Mungu hawezi kumwacha mwanawe.
God cannot live with the person he likes.
Mungu hawezi kumwacha mpendaye.
God cannot leave you. God cannot leave you.
Kamwe Mungu hawezi kukuacha.
Maybe people have told you God have left you.
Labda watu wamekuambia Mungu amekuacha.
People have said God has left you.
Labda watu wamesema Mungu amekuacha.
But I've come to tell you, God can never leave thee.
Nimekuja kupasha habari, katu Mungu hatakuacha.
The Bible says like this, I shall be with you and I shall not forsake thee, nor leave thee.
Biblia yasema hivi, nitakuwa nawe na sitakuacha ama kukukatalia mbali.
In the book of Isaiah chapter 43 verses 2.
Kitabu cha Isaya 43 mstari wa pili.
Isaiah 43 verses 2.
Isaya 43 mstari wa pili.
The Bible says like this, when thou passest through waters,
Biblia yasema hivi, wakati utakapopita kwenye maji mengi, nitakuwa pamoja nawe.
I will be with thee. My brother and my sister, you could be passing through waters and you think God has left you.
Ndugu dada yangu, yawezekana wapitia kwenye maji mengi na wadhania kwamba Mungu amekuacha.
I have come to tell you that God says he will be with you.
Nimekuja kutia moyo ya kwamba Mungu yuasema atakuwa nawe hata kwenye maji mengi, hatakuacha.
Even in much water, he will never leave you. I say he will never leave you.
Nasema hatakuacha.
And the Bible says, And through the rivers,
Nayo Biblia na kupitia kwenye mito,
they shall not overflow thee.
maji hayo ya mito yatakugaragisha.
Brother and my sister, you want to go yonder, you want to go over, and there is a river to pass, and the river is overflowing.
Ndugu dada yangu, unataka kusonga mbele, unataka kuvuka, na kuna mto wa kupita, na ule mto umefurika, hamna njia ya kupitia.
There is no way out. But God is saying like this, even when you start passing through the river,
Lakini Mungu yasema hivi, wakati utakapoanza kuvuka ama kupita ule mto, ule mto hautakugaragisha, maji yale mto hayatakugaragisha.
it shall not overwhelm you. It shall not overflow thee. My brother and my sister, it shall not overflow thee.
Ndugu dada yangu, hayatakugaragisha, hayatakuzamisha.
It shall not overflow thee. And the Bible says, when thou walkest through the fire,
Biblia yasema wakati utakapopita kwenye moto,
time will come when you're walking on fire.
wakati waje, wakati unapitia kwenye moto, hata naponena nao wakati huu, wawezekana unapita kwenye moto, unakanyaga moto.
Even as I'm speaking to you this time, you could be walking on fire. You are stepping on fire. Where you step, you feel you're going to die.
Mahali ambapo unakanyaga unahisi waenda kufa.
I'm speaking to somebody who feels stepping on fire.
Nazungumzia mtu ambaye anahisi ya kwamba anakanyaga moto, waone ya kwamba leo unakufa.
You feel you're going to die today. I have good news for you.
Nina habari njema kwako, haufi leo, haufi kamwe.
You are not dying today. You are not dying today. You feel you're finished.
Waonekana kwamba umekwisha.
I have good news for you.
Ninayo habari njema kwa ajili yako, hauishi leo.
You're not being finished today. The Bible says your Savior is alive.
Biblia yasema Mwokozi wako yuaishi, mkombozi wako yu hai.
Your Redeemer is alive. I have come to tell you, whether you are stepping on fire, you are stepping on fire.
Nimekuja kuambia, hata kama ukanyaga kwenye moto, unakanyaga moto,
Even if there is a court case coming soon,
hata kama kuna mambo ya kote ambayo yanakuja kwako, watu wanataka kufukuza kwako nyumbani, kuna kesi ambayo iko wanataka kunyang'anya shamba lako.
people want to send you away from your home. There is a case they want to snatch you your land. I have come to tell you, step on the fire, but God is with you.
Nimekuja kuambia, kanyaga moto, lakini Mungu yunawe.
God can never leave you.
Mungu kama atakuacha, Mwokozi wako atakuacha.
Your Savior can never leave you. When a person came to me,
Wakati mmoja mtu alinijia akaniambia, mchungaji, ninayo kesi kule Kitale, watu wataka kunifukuza.
he told me, Pastor, I have a case in Kitale. People want to chase me away. And I told him in the compound of the church,
Nikamwambia nilikuwa kwenye ua la kanisa, ndugu, uwe na amani,
brother, have your peace, because we have the judge of the whole universe.
maana tunaye hakimu wa ulimwengu.
The Bible says God is the judge of the whole universe.
Biblia yasema Mungu ndiye hakimu, yeye ndiye hakimu wa ulimwengu mzima.
Then we prayed together with him.
Tukaomba naye.
After 1 week, the brother came back here and he said his piece of land was brought back.
Baada ya juma moja, yule mpendwa akanijia akasema ya kwamba shamba lake limerejeshwa.
And we say, glory to God.
Akasema utukufu kwa Mungu.
I went to preach in South Nyanza, that side of Karachuonyo.
Nikaenda kuhubiri kule kaskazini Nyanza, sehemu zile za Karachuonyo.
A lady came in front
Mama fulani akanijia akaniambia hivi, mchungaji, wataka kunifukuza maana mimi ni wa ukoo tofauti na mume wangu alifariki.
and she told her like this, Pastor, they want to chase me away because I'm of a different clan and my husband passed away. I told her like this, listen to me.
Nikamwambia hivi, nisikize, tutaomba nawe, kwa kuwa tumtumikia Mungu ambaye ni hakimu.
We are going to pray because we serve a God who judges. And after 3 weeks, the lady ran to me
Baada ya majuma matatu, yule mama akanipigia simu kupitia mtumishi wa Mungu ya kwamba ameshinda ile kesi.
through a servant of God that he has won the case. Somebody clap for Jesus.
Hebu mtampigia Yesu makofi, mtampigia Yesu makofi.
Somebody clap for Jesus. We have come to tell you, you are never alone.
Tumekuja kukwambia hauko kamwe peke yako.
If you are saved, born again, bought back, redeemed by God, born by the blood of Jesus, I have good news for you.
Kama umeokoka, umezaliwa mara ya pili, umerejeshwa, umenunuliwa, umekombolewa na Mungu, umenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu, na habari njema kwa ajili yako, Bwana hatakuacha.
The Lord will never leave you. The Bible says like this, when thou walkest through the fire,
Biblia yasema hivi, wakati utakapopita kwenye moto,
thou shalt not be burned.
moto ule hautakuchoma.
I say you shall not be burned.
Nasema moto hautakuteketeza, haufi hivi karibuni, utaishi na utangaze wema wa Mungu, hautachomeka.
You are not dying soon. You shall live and show the glory of the Lord. You shall not be burned. And the Bible says, neither shall the flame kindle upon thee.
Biblia yasema ama miale ya moto haitakuchoma,
The flame shall not touch you.
ile miale ya moto kama haitakugusa.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu,
The flame Shall not touch you.
Miale ya moto haitakugusa.
Those who have the Almighty God, those who have the living God, the flame will never touch them.
Wale walio na Mungu mkuu, wale walio na Mungu aliye hai, miale ya moto itawagusa.
I said that flame will not touch you.
Nasema miale ya moto itawagusa.
Wherever you are, you are seeing me.
Popote ulipo unaniona, haijalishi unayopitia,
It doesn't matter what you are going through. It does not matter what you are going through.
haijalishi wapitia nini, ni habari njema kwa ajili yako.
I have good news for you. That flame shall not kindle upon thee.
Miale hiyo ya moto haitakuteketeza, haitakuchoma.
It shall not kindle upon thee. The Bible says in the book of Daniel chapter 3 verses 27.
Biblia yasema Danieli mlango wa 3 mstari wa 27.
Daniel chapter 3 verses 27.
Danieli 3:27.
I'll read from the version known as BBE version.
Nitasoma kutoka kwenye tafsiri ya Biblia.
The Bible says like this: captains, the kings, and the king's wise men who had come together saw this man over whose bodies
Biblia yasema hivi: wakuu, wafalme na wale wenye hekima wa mfalme ambao walikusanyika, waliona watu hawa, wale ambao miili yao
the fire had no power.
moto haukuwa na nguvu kwao, wanaume walionekana na kila mtu.
Men were seen by everybody. These men, they were very unique.
Hawa watu walikuwa tofauti mno.
How was their uniqueness?
Utofauti wao ulikuwa vipi?
For the first time in the history of the world, people were seeing men who cannot be burned with fire,
Mara ya kwanza katika historia ya nchi watu walionekana, watu ambao hawezi kamwe kuteketezwa kwa moto, ambayo miili yao moto haukuwa na nguvu kwayo, ambayo miili yao moto haukuwa na nguvu kwayo,
whose bodies the fire had no power. Whose bodies the fire had no power. And not a hair of their heads
na hata unywele mmoja wa kichwa chao haukuwa umeteketea.
was burned. Hallelujah.
Haleluya!
And their coats were not changed.
Na mavazi yao kama yakuwa yamebadilika, hayakuwa yamebadilika,
They were not changed. And there was no smell of fire about them.
na hakukuwa na harufu ya moto kwao.
I have good news for you.
Naye habari njema kwako, tatizo hilo ambalo ulipitia utaibuka ndani yake, utatoka ndani, hamna harufu itakuwa kwako.
That trouble you are going through, you will come out of it. You will come out of it. No smell shall be on you. People shall not know that you pass through it.
Watu watajua kwamba ulipitia kwa tatizo hilo.
I tell you, people shall not know that you pass through it.
Nakwambia kwamba watu hawatajua ulipitia ile tatizo, maana kunaye Mungu unayemtumikia.
For there is a God you serve. The God we serve is able to preserve us from every testing.
Mungu unayemtumikia ana uwezo kutuhifadhi toka kwa kila mjaraba.
That testing you are going through, you shall come out of it.
Huo mjaraba ambao unapitia utaibuka ukiwa na ushindi.
I say you shall come out of it.
Nasema utaibuka mshindi, utatoka ukiwa mshindi, utatoka ukiwa mshindi, na hakutakuwa na harufu.
You shall come forth. You shall come forth. And there will be no smell. I say no smell shall be upon you.
Nasema hakutakuwa na harufu ambayo itakuwa kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. People looked
Watu wakatazama, kwa sababu
because they threw three men in the fire.
waliwatupa watu watatu kwenye moto,
Because these three men were serving the real God.
kwa kuwa hawa watu watatu walimtumikia Mungu wa kweli.
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Shadraki, Meshaki na Abednego
They were thrown there unlawfully.
walitupwa pale ndani ya moto.
Brother, I have good news for you.
Ndugu, na habari njema kwa ajili yako.
Somebody is coming against you unlawfully.
Mtu ameinuka kinyume chako, kinyume na sheria, kinyume na sheria,
Unlawfully. Unlawfully coming against you.
kinyume cha sheria anakuja kwako,
And you have the living God inside you.
nawe una Mungu aliye hai ndani yako.
I have good news for you.
Nina habari njema kwa ajili yako.
There is a God who goes ahead of us.
Kunaye Mungu ambaye hututangulia, kunaye Mungu anayetupigania,
There is a God who fights for us. There's a God who makes crooked ways to be right.
kunaye Mungu ambaye hunyosha njia zilizopinda.
That God will fight for you.
Huyo Mungu atakupigania.
Listen to me.
Nisikize, nasema ya kwamba huyo Mungu atakupigania.
That God will fight for you. The Bible says, for the first time, people saw men in the fire,
Biblia yasema kwa mara ya kwanza watu waliwaona watu kwenye moto
and their bodies were not burning, and their bodies were not burning, and their clothes were not burning.
na miili yao haichomeki, miili yao haikuteketea, mavazi yao hayakuchomeka.
For the first time, people saw men in the fire, and their hair was not burning.
Kwa mara ya kwanza watu waliona watu kwenye moto, nywele yao haikuteketea.
I said their hair was not burning.
Nasema nywele haikuungua, nywele haikuteketea.
Their hair was not burning. I have good news for you.
Nina habari njema kwako.
There is nothing you are going to lose in that fire.
Hakuna chochote utakachopoteza kwenye moto, hautapoteza chochote.
You shall not lose anything. Let me say it again.
Hebu niiseme tena, Huo moto uliomo ndani, tatizo hilo ambalo liko ndani, magonjwa hayo yaliyomo ndani, huo ugumu ulio ndani, huo upungufu ulio ndani,
That fire You are inside, that trouble you are inside, that sickness you are inside, that hardship you are inside, that lack you are inside, nothing shall change you
hamna chochote kitakacho kubadilisha, kwa kuwa mtumikia Mungu aliye hai.
because you serve the living God. Somebody clap for Jesus.
Mtu ampigie Bwana Yesu makofi.
I say somebody clap for Jesus.
Nasema mtu ampigie Bwana Yesu makofi.
And when they looked,
Walipotazama
they saw the three men.
wakaona wale wanaume watatu, wanaume watatu.
Three men. I guess they were worshiping the Lord.
Nadhania walikuwa na mwabudu Mungu, walikuwa na msifu Mungu, hawakuwa wanalia, hawakuwa wanalalamika, hawakuwa watoroka, walikuwa na mwabudu Mungu
They were praising the Lord. They were not crying. They were not lamenting. They were not running away from their God. Worshiping the Lord. Like when Paul was in prison
kama jinsi Paulo alivyokuwa gerezani, walikuwa wamefungwa, lakini walikuwa na msifu Mungu.
and they were in chains, yet they were praising the Lord. They were in chains, but praising the Lord.
Walikuwa kwenye mifungo, lakini wanamsifu Mungu.
My brother and my sister, I know you are in chains, but I want to encourage you.
Ndugu dada yangu, najua ya kwamba uko kwenye mifungo, nataka nikutie moyo.
May you worship your Lord.
Hebu mwabudu Mungu wako, usitoroke Bwana wako, usikate tamaa.
Don't run away from your Lord. Don't give up. I said don't give up.
Nasema usikate tamaa, usikate tamaa.
Don't give up. Paul and Silas, when they were in the prison, when they were in chains, they worshiped the Lord.
Paulo na Sila walipokuwa gerezani, walipokuwa wamefungwa minyororo, walikuwa na mwabudu Mungu.
What happens? The Bible says, earthquake.
Iliyotokea ni nini? Biblia yasema tetemeko wa ardhi,
Earthquake. Everywhere it was shaken.
kila mahali pakatikisika, kila mahali pakatikisika, milango ya gereza ikatikisika,
Everywhere was shaken. The doors were shaken. Prisoners with even the chains were shaken.
hata ile minyororo ikakatika, ikatetemeka,
The chains fell down.
ile minyororo ikaanguka chini, kwa kuwa watu walikuwa na mwabudu Mungu wako kwenye mjaraba.
Because people were worshiping the Lord when they were in testing. People were worshiping the Lord, singing psalms were in prison.
Watu walikuwa na mwabudu Mungu wakiimba zaburi wakiwa gerezani.
And the Bible says there was an earthquake.
Nayo Biblia yasema kulikuwa na mtetemeko wa ardhi.
My brother, I can see the earthquake is coming.
Ndugu, naona ya kwamba mtetemeko wa ardhi waja, waja, mtetemeko wa ardhi yaja, yaja.
The earthquake is coming. It is coming. It is coming. And the Bible says the doors were open.
Nayo Biblia yasema ile milango ya gereza ikafunguka, wakaanza kuhubiri habari njema.
And they started preaching the gospel. That is the God we serve.
Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia, ndiye Mungu tunayemtumikia, huyo ndiye Mungu tunayemtumikia, huyo ndiye Mungu tunayemtumikia.
That is the God we serve. That is the God we serve. That is the God we serve. And the Bible says,
Nayo Biblia yasema
when they saw the three men,
walipoona wale wanaume watatu,
they realized there was a fourth person
walitambua ya kwamba kulikuwa na mtu wanne kwenye moto.
in the fire. And this fourth person in the fire looked like a son of God.
Na huyo mtu wanne kwenye moto alionekana kama mwana wa Mungu.
For the first time, Jesus appeared
Kwa mara ya kwanza Yesu akajitokeza kwenye moto,
in the fire. When the Shadrach and Meshach and Abednego were in the fire,
wakati Shadrach, Meshaki na Abednego walipokuwa kwenye moto.
for the first time Jesus appeared
Mara ya kwanza Yesu akajitokeza
before his time to appear.
kabla ya wakati wake wa kujitokeza.
I can see the fourth man in your trouble.
Namuona mtu wa nne kwenye tatizo lako.
The fourth man is coming.
Mtu wa nne yuaja, mtu wa nne yuko pale.
The fourth man is there. You are not alone.
Haupo peke yako, hauko peke yako ndugu dada yangu, hauko peke yangu ndugu yangu, hauko peke yako.
You are not alone, my sister. You are not alone, my brother. You are not alone. The fourth man came.
Mtu wa nne alikuja.
Every time you are in the fire,
Kila mara ukiwa kwenye moto, Mungu atakuja.
God will come. I say God will come.
Nasema Mungu jitokeza, nasema Mungu huja, nasema Mungu atakuja.
I say God will come. I say God will come. The same chapter,
Ule tu ile sura tu,
verses 29 to 30.
mstari wa 29 na 30, mstari wa 29 na 30, Biblia yasema hivi:
Verses 29 to 30. The Bible says like this: therefore I make a decree
hivyo basi nafanya tangazo
that every people,
ya kwamba kila mtu, mataifa na lugha
nation, and language which speak anything against the God of Shadrach,
itakayonena kinyume na Mungu wa Shadrach, Meshaki na Abednego, Meshaki na Abednego,
Meshach, and Abednego shall be cut in pieces,
atakatwakatwa vipande vipande,
and their houses shall be made a dung Hill.
Atakatwa vipande vipande na nyumba yake itafanywa kuwa kilima.
Because there is no other God
Maana hamna Mungu yoyote
who can deliver in this way.
ambaye aweza kukomboa kinamna hii.
No other God can deliver this way.
Hakuna Mungu aweza kukomboa namna hii.
My brother and my sister, when they saw these people are not being burned,
Ndugu dada yangu, walipoona kwamba watu hawa hawakuteketea,
they were called outside.
wakaitwa toka kwa moto.
Nebuchadnezzar shouted and said, Shadrach, Meshach, and Abednego, come forth.
Nebukadneza alipata sauti akasema, Shadraki, Meshaki na Abednego, naomba mje.
So when they came out, then Nebuchadnezzar said, from today,
Walipojitokeza, Nebukadneza akasema, basi kuanzia leo, kuanzia leo afanya tangazo,
from today, he's making a decree. Every people, every nation, everywhere,
kila mtu, kila taifa, kila lugha, popote pale
everywhere, they shall worship the
abudu Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego.
and whoever does not worship the God of Shadrach, Meshach, and Abednego
Awaye yoyote asiyemwabudu Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego akatwe vipande vipande,
shall be cut in pieces, including their enemies, including those who reported them,
hata maadui wao, hakuwa hata wale ambao waliwashtumu, waliwashtaki, waliwapeleka kwenye moto, waliwasingizia wakasema hao watu wanaabudu Mungu mwingine.
those who took them, those who said these are the people worshiping another God. A decree was made that everybody must worship the true God, the God of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Tangazo lilifanywa, kila mtu ni sharti aabudu Mungu wa kweli, Mungu wa Shadrach, Meshaki na Abednego.
And whoever does not worship this God
Na awaye yoyote asiabudu Mungu yule akatwe vipande vipande, akatwe vipande vipande, na nyumba yake basi ifanywe kuwa kilima cha mchwa, ifanywe kilima cha mchwa.
shall be cut into pieces. Shall be cut into pieces. And his house shall be made a dunghill. Dunghill. I can see those who took into that problem having a problem now.
Sasa naona waliokuingiza kwenye lile shida ama lile tatizo wakitatizika nao sasa.
I can see those who went against you in trouble now.
Naona wale waliokusingizia wanapata tabu sasa.
The Bible says no weapon that is formed against us shall prevail.
Biblia yasema hamna silaha itakayoinuka kinyume chetu itakayofanikiwa.
I see those who are speaking against you now in trouble.
Na waona wale waliokunena mabaya sasa wako kwenye shida, wako kwenye taabu, maana tunaye Mungu wa haki.
They are now in trouble because you have a God of justice. The Bible says, I'm the judge of the universe.
Biblia yasema kwamba Mungu yatangaza yeye ndiye hakimu wa ulimwengu, Mungu wa kweli.
The true God. He can never leave you in your fire.
Kama hawezi kuacha ukiwa kwenye moto,
But even when you are out of the fire,
na hata ukiwa umetoka kwenye moto,
there are two things that will take place.
mawili mambo yatatokea.
One, those who took you in the fire
Jambo la kwanza, waliokuingiza kwa ule moto watakuwa kwenye shida.
shall be in trouble. I've come to tell you, all those who are against you, it's a matter of time.
Nimekuja kuarifu ama kwambie wale walio kinyume chako ni kwa muda tu watakuwa taabani.
They are going to be in trouble. They are in trouble.
Ehe, watakuwa taabani.
The Bible says, whoever digs a pit shall enter into that pit.
Biblia yasema yeyote achimbaye shimo mwenyewe ataingia kwa lile shimo.
The Bible says, he who scattered the stones
Biblia yasema yeye anayetawanya mawe atakusanya yale mawe tena.
shall gather the stones. And here, all those who are against Shadrach and Meshach and Abednego,
Na hapa wote waliokuwa kinyume cha Shadraki, Meshaki na Abednego,
they were to worship his God by force.
ilimbidi basi hamna la lingine, badala yake ni kumwabudu Mungu wao.
I tell you, those who went against you shall come to you.
Na kuambia waliokuwa kinyume chako watakuja kwako tena, watakuja kuomba kutoka kwako, watakuja kwako, watauliza habari za Mungu wako.
They shall come to beg from you. They shall come to you. They shall ask about your God. Number two, the Bible says, when Shadrach, Meshach, and Abednego,
Cha pili, Biblia yasema wakati Shadrach, Meshaki na Abednego walipotoka motoni, kulikuwa na kupandishwa cheo, kulikuwa na kupandishwa cheo, kulikuwa na kupandishwa cheo, kulikuwa na kupandishwa cheo, kupandishwa cheo, kulikuwa na kupandishwa cheo.
when they came from the fire, there was a promotion. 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 I have good news for you.
Ninayo habari njema kwako, ukitoka kwa moto
Out of your fire, you never come out of it nothing.
hautatoka bure bilashi, unainuliwa, unapandishwa cheo.
You get promoted. Even out after this corona,
Hata baada ya corona hii, kile ambacho wanaita COVID-19 Haijalishi jina ambalo ataita,
what they call COVID-19 doesn't matter the name they are calling it. Because us, we have a better name than that one.
maana sisi tuna jina bora kuliko hilo.
We have the name of Jesus, whose everything is supposed to bow.
Tunalo jina la Yesu ambayo kwake yeye kila kitu kitapiga magoti.
Even Corona must bow.
Hata korona lazima imwabudu iti.
I want to tell you, child of God, after this corona, we shall be stronger than before.
Nataka nikuambie mtu wa Mungu, baada ya korona hii tutakuwa wenye nguvu kuliko pale mwanzo.
We shall enter a promotion really.
Tutaingia kupandishwa cheo.
I say we shall be stronger.
Nasema tutakuwa wenye nguvu zaidi, nitakuwa mwenye nguvu zaidi.
I shall be stronger. The church of God is going another standard.
Kanisa la Kristo linapitia, linaingia kwa kiwango kingine, maana hatima ya kila moto kuna kupandishwa cheo.
Because after every fire, there is a promotion. Don't run from your fire, because after that fire, there is a promotion.
Usitoroke moto, maana baada ya huo moto kuna kupandishwa cheo, kuna kupandishwa cheo.
There is a promotion. Verse 30 says like this.
Mstari wa 30 maandiko yasema hivi:
Then the king promoted Shadrach, Meshach, and Abednego
kisha mfalme akampandisha cheo, akawapandisha cheo Shadrach, Meshaki na Abednego
in the provinces of Babylon,
kusimamia mikoa ya Babiloni, toka kwa moto kwa kuwa msimamizi wa mikoa kwa siku moja.
from fire to governor. Within a day, the only interview
Yani mtihani, mahojiano waliofanya ni moto tu.
was the fire. The only learning, fire.
Mafundisho waliopokea ni ya moto.
The training was the fire.
Mafundisho yale ilikuwa ni moto, kutoka kwa moto, kutoka kwa moto, kwa kusimamia kwa gavana, kutoka kwa moto kusimamia mikoa.
From the fire, from the fire to governorship. From fire to governorship. How did they go there?
Walisimamia vipi maeneo?
The king stood and made a decree.
Mfalme alisimama akafanya tangazo, naona unatoka kwenye moto wako na kuambia unasonga mbele.
I can see you are moving from your fire. I tell you, you are going higher. From that fire, you are going higher.
Kwa huo moto unasonga mbele.
From that small church, you are going to a bigger church.
Baada ya kutoka hapo kanisa ndogo apanda kwa kanisa kubwa.
From that work you are doing, I can see promotion is coming.
Kwa hiyo kazi ambayo wafanya kazi ndogo, naona kupandishwa cheo kwaja katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, I speak the word of promotion.
Na nena neno la kupandishwa cheo na tabiri kwako wote ambao wanang'ang'ana, na nena kupandishwa cheo kwa maisha yako katika jina la Yesu.
I prophesy over you. All those who are struggling, I speak promotion in your life. In the name of Jesus, may the Lord take you higher, because our gene is a higher gene.
Hebu moto kupandishe juu, maana jini yetu ni ya juu zaidi.
Our DNA is a higher DNA.
DNA yetu, chembe chembe zetu ni juu.
The Bible says like this, you shall be above and above only.
Biblia yasema hivi, utakuwa juu na juu na juu peke yake.
My brother, your DNA is written above and above only.
Ndugu yangu, DNA yako imeandikwa juu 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 peke yake.
It doesn't matter what you are going through.
Haijalishi unayopitia, haijalishi hata kama ukwenda shule, haijalishi kazi unayofanya, DNA yasema juu na juu peke yake, juu na juu peke yake.
It doesn't matter whether you didn't go to school. It doesn't matter the type of work you are doing. Your DNA say above and above only. Above and above only. So that day,
Basi hiyo siku
people who took Shadrach, Meshach, and Abednego in the fire,
waliowapeleka Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye moto
they started saluting them.
walianza kuwapigia saluti, wakasema, Mheshimiwa Governor, karibu.
And they say, Governor, welcome. Can you have your seat?
Naomba tafadhali kiti chako hapo, karibu.
Welcome. One day was enough to remove Shadrach, Meshach from the fire and promote him.
Siku moja ilitosha kutoa Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye moto na kuwapandishwa cheo.
One day, the Bible says, one day is 1,000 years to go to God.
Siku moja, Biblia yasema siku moja kwa Mungu ni kama siku 1000.
God is able to take your 1,000 years and condense it to one day
Mungu akachukua miaka yake 1000 akaifupisha ikawa siku moja, akakupandisha cheo.
and promote you. I see promotion upon you in the name of Jesus.
Nasema kupandishwa cheo kwaja kwako katika jina la Yesu.
Let your promotion come immediately.
Wacha kupandishwa cheo kuja haraka upesi, kuja haraka upesi, kuja na kupandishwa cheo kwa siku moja, kupandishwa cheo kwa siku moja.
Let it come immediately. Let it be one day promotion. One day promotion. May the Lord condense your 1,000 years to one day.
Hebu Mungu alete siku zako zote kwa siku moja.
That is the God we serve.
Ndiye Mungu tunayetumikia.
We serve a God who can condense your days from 1,000 years to one day.
Huyo Mungu ambaye aliweza kuweka siku zote kwa pamoja, kutoka kwa siku 1000 ikawa siku moja, alafu akupe furushi.
Then he gives you a package. May you receive your package.
Pokea furushi lako, pokea furushi lako, pokea furushi lako, pokea furushi lako, pokea furushi lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
May you receive your package. Receive your package. Receive your package. Receive your package. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive your package in Jesus' name.
Pokea furushi lako kwa jina la Yesu.
Number two, the Bible says, he shall pass us through fire
Pili, Biblia yasema atatupitisha kwenye moto
to create us a strong people.
Ili kutufanya watu walio hodari zaidi ama wenye nguvu zaidi.
Strong people are passed through fire.
Watu hodari hupitishwa kwenye moto.
Even those who are going to Canaan, they must pass through the wilderness.
Hata wale ambao wanaingia Kanaan lazima wapitie pululu ama wapitie kwenye jangwa.
Because there is war in the wilderness, in Canaan.
Maana kuna vita kule Kanaani.
Therefore, the wilderness must bring forth to strong people.
Hivyo basi lazima jangwa ilete watu hodari, mashujaa.
God wants people who have passed through the wilderness to go over Jordan.
Mungu ataka watu ambao wamepitia jangwa wakavuka Yordani, basi ndio waingie Kanaani.
That is why he didn't make a shortcut of 11 days.
Ndio maana hakupeana njia ya mkato ya siku 11.
The Bible says, from where the journey of the wilderness
Biblia yasema safari ya jangwa
was supposed to take 11 days.
ilipaswa kuchukua siku 11,
But God would not like them to take a shortcut.
lakini Mungu hakutaka wachukue njia ya mkato.
Our God is not a God of shortcut.
Mungu wetu si Mungu wa mikato, si Mungu wa njia za mikato.
It's not a God of shortcut. Our Lord is not a God of shortcut.
Mungu wetu si Mungu wa njia za mikato.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
He will pass you through the wilderness because he's not a God of shortcut.
Yeye kupitisha kwenye jangwa, maana yeye si Mungu wa njia za mikato.
Yet he's passing you through the wilderness that when you reach your Jordan, you will be a strong person who able to fight, able to stand, because you're passed through the wilderness.
Ndiyo akupitishia kwenye jangwa, ili unapofika Yordani yako utakuwa mtu hodari, unaweza kupigana, uweze kusimama, maana umepitia jangwa.
Somebody say amen.
Dakika 30 ambazo zimesalia
After this program, please, you can ring.
baada ya ratiba hii, naomba tafadhali unaweza kunipigia simu.
If you have any need, we can ring to me.
Kama unahitaji lolote tunaweza wasiliana kwa simu.
Lakini usitume ile inaitwa namna gani?
Please call me.
Please call me.
Usitume ile please call me.
Have your credit.
Kuwa na fedha zako kwenye simu.
Ring to me. We are going to pray with you.
Nipigie simu alafu tuombe pamoja.
We can discuss and we pray together.
Tutaweza jadiliana kisha tuombe pamoja.
For God has to take it to another level.
Maana lazima Mungu akupeleke kiwango kingine.
God bless you so much.
Mungu awabariki mno.
Please remember, my number is just below.
Tafadhali kumbuka,
You can use it if you want to ring.
namba yangu iko pale chini, basi kama unataka kunipigia simu nipigie.
And go to the YouTube. You will go to the YouTube. You go to the click Dr. Ochilo Youth.
Basi ukienda kwa YouTube basi utatafuta tu pale Daktari Youth Ochilo.
Please click Dr. Ochilo Youth and subscribe. Thank you.